Ni ripoti ya mtazamo kuhusu rushwa ya mwaka 2023 CPI. Katika ripoti hiyo imeonyesha rushwa na ufisadi umezidi kushamiri, ambapo theluthi mbili ya nchi zimepata alama ya chini ya 50 kati ya 100, hali inayodhihirisha kuwa bado zina matatizo makubwa ya rushwa. Pia ripoti hiyo imeitaja Tanzania kwenye nafasi ya 13 katika nchi zenye kiwango cha chini cha rushwa barani Afrika, huku ikishika nafasi ya 87 duniani ikiwa ni alama 40 kati ya 100 za udhibiti wa rushwa, ambapo imepanda kutoka alama 35 za mwaka 2022. Wastani wa jumla wa kimataifa umebakia chini ya alama 43, huku idadi kubwa ya nchi zikiwa hazijaonesha maendeleo yoyote katika udhibiti wa rushwa na kupunguza kiwango cha rushwa katika miaka 10 iliyopita. Aidha, nchi 23 zilishuka na kupata alama za chini zaidi mwaka 2023.
Brian Hilary, Bongo5 TV.
Ni ripoti ya mtazamo kuhusu rushwa ya mwaka 2023 CPI. Katika ripoti hiyo imeonyesha rushwa na ufisadi umezidi kushamiri, ambapo theluthi mbili ya nchi zimepata alama ya chini ya 50 kati ya 100, hali inayodhihirisha kuwa bado zina matatizo makubwa ya rushwa. Pia ripoti hiyo imeitaja Tanzania kwenye nafasi ya 13 katika nchi zenye kiwango cha chini cha rushwa barani Afrika, huku ikishika nafasi ya 87 duniani ikiwa ni alama 40 kati ya 100 za udhibiti wa rushwa, ambapo imepanda kutoka alama 35 za mwaka 2022. Wastani wa jumla wa kimataifa umebakia chini ya alama 43, huku idadi kubwa ya nchi zikiwa hazijaonesha maendeleo yoyote katika udhibiti wa rushwa na kupunguza kiwango cha rushwa katika miaka 10 iliyopita. Aidha, nchi 23 zilishuka na kupata alama za chini zaidi mwaka 2023.
Brian Hilary, Bongo5 TV.
Ni ripoti ya mtazamo kuhusu rushwa ya mwaka 2023 CPI. Katika ripoti hiyo imeonyesha rushwa na ufisadi umezidi kushamiri, ambapo theluthi mbili ya nchi zimepata alama ya chini ya 50 kati ya 100, hali inayodhihirisha kuwa bado zina matatizo makubwa ya rushwa. Pia ripoti hiyo imeitaja Tanzania kwenye nafasi ya 13 katika nchi zenye kiwango cha chini cha rushwa barani Afrika, huku ikishika nafasi ya 87 duniani ikiwa ni alama 40 kati ya 100 za udhibiti wa rushwa, ambapo imepanda kutoka alama 35 za mwaka 2022. Wastani wa jumla wa kimataifa umebakia chini ya alama 43, huku idadi kubwa ya nchi zikiwa hazijaonesha maendeleo yoyote katika udhibiti wa rushwa na kupunguza kiwango cha rushwa katika miaka 10 iliyopita. Aidha, nchi 23 zilishuka na kupata alama za chini zaidi mwaka 2023.
Brian Hilary, Bongo5 TV.